Mwenyekiti wa idara ya wababa pamoja na Mr. Karigi na Elia nani, Baba Amosi, baba nani mwingine, Baba Mariamu, au viongozi wangu wa idara nilikuwa nao. Bwana asifiwe. Asante sana kwa sababu ya nafasi hii sasa kutoka kiwango kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui niseme kidogo afu tumalize kabisa au imetosha. Si wameshasikia sauti ya mchungaji Kashakali? Si nilikuwa ni hilo tu.
Useme kidogo afu mpe mama alafu
Nilikuwa nataka utaratibu uende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kipekee nimshukuru Mungu sasa rasmi kwamba nimekuwa na wakati mzuri mwaka 2025. Nimekuwa na wakati mzuri sana. Tarehe 19 mwezi wa 4, wa 5, wa 4, wa 4 bwana. Tarehe 19 mwezi wa 4 nilipata mke mwana kasi analioa.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi
Mke wake hajafika kama wiki chache hivi, naitwa babu. Hey. Na sasa haikuishia hapo. Mwaka huo tarehe 30 mwezi wa 8, haleluya, nikapata mkwe
tena.
Haleluya. Huyu hapa, huyu ashagaolewa.
Eternal morning.
Asifiwe. Hiyo ilikuwa ni baraka ambazo Mungu amenifanyia huo mwaka wa 2025. Mwezi wa 9 nikawa na sherehe nyingine ya kufanya mahafali ya mtoto alikuwa anamaliza elimu ya msingi. Huyu hapa. 2014 nilimleta na mama akiwa yuko mgongoni ananyonya.
Jamani, hii nayo ni ibada ya shuhuda shuhuda, si ndio?
Munamuonaje?
Haya, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka la kwanza yuko form 1.
Sawa.
Siku zimeenda. Kufanya masiara.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni baraka ambazo zimefanyika 2025.
2025.
Tarehe 23 mwezi wa 11 nigahamia Uchagani sehemu inaitwa Kibororoni. Nikampata mama.
Kabisa. Jamani, hebu shangilie Bwana Yesu Bwana. Yaani kama huna wivu wivu hivi.
Adui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani.
Jamani, haya ni mambo.
Haleluya.
Kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na niwapongeze kina Kasiani na dada yake.
Ndio.
Walinipa moyo akanihamasisha, baba sasa hapana baba. Tunakuomba utafutie mama aweze kutusaidia. Sisi hatuwezi peke yetu. Kwa kasi amekuwa ni msaada mkubwa wa kunitia moyo na Fidi tulikuwa nao karibu.
Kweli.
Nitawasema msiogope. Tulizeni pressure. Unaona? Sasa wanitia moyo sana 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 sana. Sasa na baba askofu na kaniita kule makao makuu akasema sasa ni haki, usiabudu sanamu bwana. Mtu kashakufa achana naye, usiabudu sanamu. Acha ujinga, usiwe zezeta. Usilielie sana. Tafuta mpango Mungu akufanyie. Nikatafuta nikawa nimefanikiwa. Sasa huyu naye kabla hajasema naweza kumpongeza sasa. Huyu nilipompata nilipata changamoto. Nilikuta huyu mama ni mtumishi mahali anafanya kazi.
Kweli.
Sasa askofu akasema huyu aliyepatikana mulete nyumbani apajue. Fita akasema we baba wewe usimlete, maana huyu anakaa nyumba nzuri ya kifahari kule Mnazi Mmoja gorofani. Tumeenda na Fiti kumtembelea kabla hajaja.
Tunaelekezwa, ukitaka kuoga maji ya moto unafinya hapa, ukitaka ya baridi unafinya hapa. Tukasema haya maisha nitayaweza kweli haya? Ilikuwa ni shida kubwa sana.
Jamani, matukio.
Huyu halafu maharage hali maharage. Maharage hali. Itawezekana kweli? Nikasema hapa sijui kama nitaweza. Tatu tukaongea na Fidi akasema huyo tumufiche akute ngoma ni ngumu huko. Askofu akasema mlete. Nikawalika watoto wote. Huyu bwana akaja kabla mambo yote. Akafika pale ile nyumba ile, katika nyumba inayotishia amani huyo mtaani, nyumba ya kwangu. Yaani nyumba ina mashimo kama wanaishi panya. Na haya anakaa nyumba nzuri yenye mazingira kama haya. Anakaa nyumba ya umeme na viyoyozi. Tukamfikisha pale. Tukaanza kuongea ongea, tunajikaza kaza. Choo sasa bafu kule imesambua kama imepigwa na bomu, mabati papara papara saa zote. Lakini nimpongeze sasa, alipofika pale aliuliza tu, hii barabara ndefu inaenda wapi?
Inatosha.
Akasema inaenda shule. Basi hamna shida. Hakusema chochote. Kwa akanikubalia, wazazi wake wa kiroho akakubali, familia yao wamefanikiwa, na mimi nimepata, sio siri. Angalau angalau.
Jamani, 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 ngoja nimsaidie kidogo. Utampa mama. Mama naye aseme, jamani, yani huyu ameweza kufurahi sana. Akasema na shuhuda za kule jinsi alivyokuwa na yeye yuko mahali. Nyumba yake ni nzuri, maana tulishawahi kufika, si ndio? Lakini sasa kulinganisha ni tofauti kidogo. Sasa tuseme kwamba huyu ni mnyenyekevu. Unajua ukishampata mtu wa jinsi hii anaweza kwenda na mazingira yote, ndicho anachokisema kwa maneno mengine. Umenielewa? Kwa hiyo mama, hebu njoo sema na wewe isikie sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Sio kwa akili yangu, bali ni kwa uweza wa Mungu.
Kwa kweli.
Maana ni kitu ambacho tayari Mungu alishakiandaa.
Ni kweli.
Ni kitu ambacho Mungu alishakiteua, sio mimi niliyoteua na sio mwanadamu aliyeteua, bali ni Mungu mwenyewe.
Kweli. Kwa kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana.
Tunaomba upendo wenu, tunaomba maombi yenu, ndio hayo tu.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Sasa utuambie ambie hawa alafu tumalize.
Hebu salimia kidogo, useme Bwana asifiwe, mimi ni nani?
Haya, sema tu Bwana asifiwe. Tunakukumbuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Irene Stanford Kashakali. Natoka katika kanisa la CLC. Nawapenda.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Jamani, hawa hapo wawili wameoa kwangu, ndio wameoa huyu hapa. Kwa hiyo huyu ni familia, ni mawifi.
Kwa hiyo ni mawifi.
Salimia.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Naomba ushirikiano wenu.
Asante sana. Barikiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Suzana, kwa jina lingine naitwa Mama Flavian, nimeokoka, nampenda Yesu, natokea kanisa la LOC kwa mchungaji Kashakali.
Sawa sawa.
Kazi kwa.
Fidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Fidi.
Kwa jina langu naitwa Fitness Nicholas au Mrs. Nicholas. Nawapenda.
Asante sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Cassian Stafford Kashakali, nawapenda sana.
Kweli.
Nimetokea hapa, nilibatiziwa hapa na baba askofu. Mimi hapa ni nyumbani kwa wale wageni. Nipo kwa mchungaji Tito pale EAGT Magwila. Mungu awabariki.
Amen. Kwa hiyo
Haleluya. Basi nafikiri niishie hapa.
ni kweli.
Niwashukuru wote kwa sababu unaona mmechangamka, mna amani.
Kwa kweli tumechangamka. Alafu sasa tutatoa matoleo yetu, alafu tuwe na sadaka ile maalum, sadaka.